Bismillahi rrahmani rrahim. Ayuha almushahidina walmushahidat, ahlan bikum wa marhaban. Ndugu mtazamaji, tukiwa katika majlisi fiqhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akimwambia waqul rabbi zidni ilman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waqul, nasema, rabbi zidni ilman, ewe mlezi, ewe Mola, zidni ilman, nizidishie elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwambia waqul rabbi zidni malan, hakumwambia mtume wake kwamba aombe na aseme rabbi zidni malan, ewe Mola wangu nizidishie mali. Hakumwambia mtume wake waqul rabbi zidni auladan, hakumwambia kwamba sema ewe Mola nizidishie watoto. La, amemwambia rabbi zidni ilman, ewe Mola nizidishie elimu, kwa sababu ilmu ndiyo itakufanya wewe umjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ilmu ndio itakufanya wewe ujue namna gani utafanya ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ilmu ndio itakufanya wewe ujue hili ni la halali, hili ni la haramu. Kwa hivyo ilmu ndiyo kitu kikubwa ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwamrisha mtume wake kwamba awe ni mwenye kukiomba, nayo ni elimu. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba ilmu ni yake yeye. Hakumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wa qul li fulani zidni ilman, sema umwambie fulani nizidishie elimu. La, wa qul rabbi, kwa sababu ilmu yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Nabii Allah Musa alayhi salam pale alipofuata yule Abdu Saleh ili apate kuelimika, wakawa wamekaa katika bahari, mara akaja usfur. Usfuru ni kidege kijuni, kikaja mpaka kwenye bahari kikateka tone la maji kutoka katika bahari. Abdu Saleh amwambia Musa, ya Musa, inna ilmi wa ilmika wa ilmu alkainati kulliha binisbati liilmi llah kamithli hadhihi alqitrati min albahri min hadha albahr. Ewe Musa, waona mfano wa ilmu yangu na ilmu yako wewe aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ilmu ya ulimwengu mzima ukilinganisha na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama mfano wa yule kijuni aloteka tone la maji katika bahari. Kwa hivyo ilmu yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Suratu Luqman, walau annama fil ardi min shajaratin aqlamin wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atun abhuri ma nafidat kalimatu llahi inna Allaha azizun hakim. Walau annama fil ardi min shajaratin aqlamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lau hii ardhi ingekuwa yote ni miti, miti kama ile ikawa yenye kutengezwa kalamu, na bahari yote ikawa ni wino, kisha ikaongezwa na bahari nyingine saba ili ziwe ni wino. Ma nafidat kalimatullahi, hayatomalizika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini zile kalamu zote zitamalizika, bahari itamalizika, lakini maneno ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado haijamalizika. Kwa hivyo ilmu yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maal asafu shadid, hakuna anaitaka Kuitafuta hii ilmu ambayo ni ilmu ninayokusudia ni ilmu ya kuifahamu dini yako. Hiyo ndio huzuni kubwa katika society yetu, kwamba hatutaki, hakuna anayetaka kuifahamu dini yake. Wewe hata ukitumiwa klipu za video za mawaidha kwenye WhatsApp huwa wazipita, hutaki hata kuzisikiza, lakini za comedy huwa haraka haraka mwenye kuzisikiza. Yote hii ni kwa twaidharau ilmu, hatuna haja nayo ilmu kabisa. Na huu ndiyo msiba mkubwa tulionao katika mujtamaa wetu wa Kiislamu. Msikize Sayyiduna Abu Hanifa al-Imamu al-Jalil rahmatullahi alayhi. Imamu Abu Hanifa yule ambaye kwamba alozaliwa mwaka wa 80 Hijiria na akafa mwaka wa 150 Hijiria, asema kwamba alitoka kwenda haji, na ilipofika siku ya yauma nahari, siku ya kuchinja, asema kwamba nimeelimika kutoka kwa kinyozi mambo matano. Nani anayesema maneno hayo? Anayesema maneno hayo ni Abu Hanifa, yule ambaye kwamba ni mwanachuoni mtukufu mashuhuri mheshimiwa, ambaye kwamba alojitahidi masala ya fiqhi 83,000. Abu Hanifa amejitahidi masala ya fiqhi masala 83. Asema alitoka kwenda haji, ilipofika ile tarehe 10 ambao ni siku ya kuchinja na ni siku ya kunyoa, asema fadhahabtu liahliqa rasi, asema nikaenda kwa kinyozi ili nipate kunyoa nyele. Atuelezea Abu Hanifa elimu aliyoipata kwa kinyozi. Asema nilipoingia kwa kinyozi, Abu Hanifa ndo asema nilimwambia kinyozi, bikam taakhudhu minni, utanichaji ngapi huko kuninyoa? Kinyozi akamjibu, ya Aba Hanifa, la musawamata ala manasiki lhaji. Abu Hanifa akamjibu akamwambia, la musawamata ala manasiki lhaji, hakuna kubageni katika hali ya kuwa wewe katika haji, hakuna mujadala, kile ulicho nacho utanitoa unipatie, lakini hakuna mtu aanze kubageni kubishana. Asema hili ni jambo la kwanza nimeelimishwa na nani? Na kinyozi. Jambo la pili asema nilipokuwa nimekaa kwenye kiti ikawa sikuelekea kibla, kinyozi kama yule akanambia, ya Aba Hanifa, istaqbil alqibla, elekea kibla. Jambo la tatu asema nilipokuwa nimekaa nataka kunyolewa, ikawa nimempa upande wa kushoto wa kichwa changu ili aanze upande wa kushoto. Kinyozi kama yule akaniambia, ya Aba Hanifa, bal abda bil ayman, ewe Aba Hanifa, bali mimi nitaanza upande wako wa kulia. Abu Hanifa asema nilipokuwa nanyolewa ikawa nimenyamaza kimya. Kinyozi kama yule akanambia, ya Aba Hanifa, udhkurullah, ewe Aba Hanifa, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lete dhikri. Jambo la tano, Abu Hanifa asema alilofundishwa ama kutanabahishwa na kinyozi, asema nilipomaliza kunyolewa ikawa naondoka, kinyozi kama yule akanambia, ya Aba Hanifa, la tansarif hatta tusalli rak'ataini, usiondoke mpaka uswali raka mbili. Angalia Abu Hanifa, elimu kama hiyo ama tanabahi kama hiyo aipata kutoka kwa kinyozi. Abu Hanifa yule ambaye kwamba trikota ya masala yake ya fiqhi ametofautiana na wanavyuoni wengine, na kota ilobaki ameshirikiana na wanavyuoni wengine.
Aelimishwa ama atanabahishwa na kinyozi. Yani Abu Hanifa atuonesha kwamba ilmu wakati wao ilikuwa ni kama mfano wa maji, mpaka kinyozi ana elimu, mpaka kinyozi ni mwanachuoni. Njoo uone asiri yetu ya sasa. Wewe ukiingia kwa kinyozi, basi toka waanza kukutia maji kwenye kichwa, yeye ni siasa mpaka amalize kukunyoa, mpaka ukitoka pale na wewe umeingia, umekuwa motivated, na wewe wataka upiganie UMCA. Ama mwingine ukienda kwake yeye ni stori za mpira, kusifie Ronaldo, transfer yake kutoka Juventus kwenda Manchester ni milioni kadhaa, basi mpira mpaka mwisho, mpaka wewe watoka pale kwa kinyozi na wewe wataka uende ukaanze kucheza mpira na wewe. Lakini hutosikia hata mmoja ambaye kwamba anayekuzungumzia mambo ya dini, hutosikia yoyote ambaye kwamba mnajadiliana kuhusu dini na masala ya dini. Hii ndiyo hali tuliyo sasa. Lakini ilmu ni muhimu kwa kila mmoja wetu. Sio ilmu tuwatie mashekhe peke yake, wao ni wenye kusimama kwenye mimbar, wawe ni wenye kusimama kuwazungumzia. La, ni kila mmoja wetu lazima naye awe mwanachuoni, kila mmoja wetu lazima aelimike. Kwa hivyo ilmu ni lazima na ilmu ni faradhi kwa kila mmoja wetu, kwa sababu ilmu ndio utamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ilmu ndio utajua kufanya ibada ya kuwamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuingie katika mada yetu ya leo, mada ya fiqhi. Mada yetu ya leo ni je, ni halali kutukua rubuni ama ni haramu? Je, rubuni ni halali ama ni haramu? Hukumu yake ni nini? Kabla ya kuingia katika hukumu ya rubuni, mwanzo lazima tujue rubuni ni nini. Rubuni, tutawatolea mfano wa rubuni. Mfano, mimi niko na nyumba, nyumba kama ile naiuza ama nakodisha nyumba kama ile. Wewe ukaja kwangu ukanambia kwamba nyumba hii mimi naitaka, ima kwa kukodisha ama ima kununua. Tutukulie mfano, wataka kukodisha nyumba kama ile. Nyumba kama ile unkuja wasema kwamba nataka kukodisha nyumba kama hii na ninaipenda na naitaka nyumba kama hiyo. Wewe ukaniambia kwamba mimi baada ya siku 3 mimi nitakuja. Mimi nitakwambia ambaye kwamba ni mwenye nyumba, mimi mwenye nyumba nitakwambia, je, nitajuaje kama uko serious waitaka hii nyumba? Wewe utaniambia nyumba mfano nakodisha kwa 15,000. Wewe utaniambia basi shika hizi 5,000. Mimi nilotukua zile 5,000 nitakwambia wewe umeniahidi kwamba baada ya siku 3 utakuja. Kwa hivyo ikipita siku 3 basi pesa yako ishakwenda. Na lau utakuja baada ya hizo siku 3 utaongezea na hizo 10,000 katika hizo 5,000 ulizonipa na utukue nyumba, upange nyumba. Hiyo ndiyo rubuni. Maana ya rubuni ndiyo hiyo. Sasa je, biashara hiyo ni halali ama ni haramu? Rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu, na wala sio rai moja. Kwa hivyo yule atakayekwambia rai moja, ina maana yeye ni kama yakwambia fuata hii rai nilokinai nayo mimi. Kwa hivyo huyo hayuko katika hali ya kukuelimisha, bali yuko katika hali ya kutaka wewe uweko katika saitwara yake. Lakini lau atakuwa ni mwenye amanatul ilmiya, uaminifu wa ilmu, basi atakwambia rai ziliyoko ni rai mbili. Rai ya kwanza ni rai ya jamhurul fuqaha, Na rai ya pili ni rai ya kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Je, hukumu ya rubuni ni nini? Ni halali ama ni haramu? Jamhurul fuqaha wao wasema kwamba rubuni ni haramun haram. Kwa nini ya jamhur mwasema ni haramu rubuni? Wasema kwa sababu wewe umetukua pesa bila ya kumpa yule kitu chochote. Umetukua 5,000 kwake, zimepita hizo siku tatu, kwa hivyo 5,000 imesharuka ile, kwa hivyo yule hakupata lolote, hakutukua chochote. Kwa hivyo hiyo ni haramu, ni kula mali ya watu kwa njia ya batil. Kwa hivyo haifai, ni haramu hiyo. Wanaosema hivyo ni nani? Ni jamhurul fuqaha. Tuwaulize dalili yenu ni nini ya jamhurul fuqaha? Wasema dalili yetu ni hadithi rawahu Ibn Majah an Ibn Umar anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam naha an bai'i al-urban. Jamhurul fuqaha wao wasema dalili yetu ni ile hadithi rawahu Ibn Majah ambao kwamba an Ibn Umar kwamba asema Mtume sallallahu alayhi wasallam naha an bai'i al-urban, Mtume amekataza biashara ya rubuni. Kwa hivyo maadamu Mtume, Jamhurul Fuqaha wasema kwa sababu kwa maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba amekataza, Ibn Umar asema kwamba Mtume amekataza, kwa hivyo maadamu amekataza Mtume, kwa hivyo hilo jambo ni haramu. Kwa hivyo biashara ya rubuni ni haramu. Walosema haramu ni nani? Ni Jamhurul Fuqaha. Hiyo ndiyo rai yao na hiyo ndiyo dalili yao, hadithi ambayo kwamba ni ya Ibn Umar. Twende rai ya pili, nao tuwasikie wanaosema kwamba biashara ya rubuni ni halali. Wanaosema biashara ya rubuni ni halali ni chuo cha Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wao wasema kwamba rubuni ni halali. Tuwaulize, kwa nini rubuni mwasema ni halali? Wasema lau mimi sitotukua kitu kutoka kwa yule mpangaji alokuja anayetaka kupanga nyumba yangu, na akaniambia kwamba baada ya siku tatu nitaingia hiyo nyumba, naitaka hiyo nyumba baada ya siku tatu. Lau sitotukua kitu na asije hizo siku tatu, kwa hivyo huyo amenisimamisha mimi. Pengine wamekuja watu 20 katika hizo siku tatu waitaka hiyo nyumba. Yeye ameniambia kwamba baada ya siku tatu atakuja, na kabla hizo siku tatu watu 20 wamekuja, kisha baadaye yeye hakuja. Kwa hivyo nani alopata hasara? Yaani amenistopisha nisikodishe nyumba yangu kwa muda wa siku tatu, kisha na yeye asinipite. Nani alopata hasara? Ni mimi ambaye kwamba sikutokuwa rubuni kwake, na amenikosesha wateja karibu 20 walokuja wanaoitaka hiyo nyumba. Kwa hivyo ni halali kutokuwa rubuni. Sikiza dalili yao ya chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal, kwa nini wasema kwamba ni halali kutukua rubuni. Wasema Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alimtuma mmoja wa masahaba ambaye anaitwa Nafi'u ibn Abdul Harith. Alimtuma Nafi'u ibn Abdul Harith, akamtuma sahaba kama huyu aende Makka akatafute nyumba ambayo kwamba watafanya ni jela. Hapo Sayyidina Umar yeye ndiye Amiri al-Mu'minin. Sasa akamtuma huyu Nafi' aende Makka akatafute nyumba, nyumba yenyewe atafute nyumba ambayo inaweza kufanywa jela, nyumba kama hiyo. Nafi' ibn Harith akaenda mpaka Makka akatafuta, akapata nyumba moja ambayo kwamba ni mzuri kwa kufanya jela, nyumba kama hiyo. Na mwenye nyumba kama hiyo, mmiliki wa nyumba kama hiyo ni Safwan ibn Umayya. Huyu Nafi' akaenda kwa Safwan ibn Umayya akamwambia Safwan, mimi nimetumwa na Saidna Umar Amenituma nitafute nyumba ambayo kwamba ataka kuifanya jela. Kwa hivyo hii nyumba yako nimeona yafaa kuwa jela hii. Kwa hivyo hii nyumba mimi nimeipenda naitaka, lakini nimetumwa na Saidna Umar. Kwa hivyo siwezi kutoa uamuzi mpaka nirudi nimshauri ama nimwambie Saidna Umar kwamba nyumba nimepata kwa Safwan ibn Umayya. Akiridhika tutaichukua nyumba kama hiyo. Safwan ibn Umayya akamwambia Nafi', nipe rubuni, nipe rubuni. Nafi' ibn Harith akatoa rubuni akampa Safwan ibn Umayya. Imamu Ahmad yaulizwa kuhusu hadithi hii ya Saidina Umar, aulizwa ya Ahmad, je, wafanyaje? Je, waonaje hadithi kama hii? Sikiza jawabu la al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, asema ayu shay'in aqul hadha Umar radhiyallahu anhu, mimi niseme nini? Huyu ni Umar radhiyallahu anhu. Kwa hivyo Umar ibn Khattab, hii hadithi ambayo kwamba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyosema naha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha an bai' al-urban, Sayyidina Umar amefahamu nahi hapa kwamba ni nahi ya makruh, sio nahi ya tahrim kama walivyofahamu jamhurul fuqaha. Kwa hivyo rai ziko ngapi? Rai ziko mbili. Hukmu ya rubuni, je, ni halali ama ni haramu? Rai ya kwanza ya jamhurul fuqaha, wao wasema kwamba rubuni ni haram. Rai ya pili ya chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal, wao wasema kwamba biashara ya rubuni ni halali, na kila mmoja yuko na dalili zake. Hawa ni wanavyuoni na hawa ni wanavyuoni. Kwa hivyo una haki ukichukua rai yoyote wewe katika hapa uko sawa, na sio kwamba wewe umefuata rai ya jamhurul fuqaha inayosema ni haramu na mwenzako amefuata rai ya Imamu Ahmad bin Hanbal inayosema ni halali, wewe ukawa wamkemea yule na kumwambia rai yenu ni dhaifu, rai yenu la. Wewe umemfuata mwanachuoni unasema ni haramu na mwenzako amemfuata mwanachuoni alosema ni halali. Kwa hivyo la inkara fil mukhtalaf fihi. Wanavyuoni wenyewe wametuwekea kaida, wametuwekea principle, wakatwambia kwamba la inkara fil mukhtalaf fihi, hakuna kubishana katika mambo ambayo kwamba wanavyuoni wametofautiana. Wewe umeona rai ile iko sawa, moyo wako umeridhika, ifuate, na mwenzako ameona rai nyingine amekinai nayo, ameridhika nayo, afuate bila ya utata wowote. Kwa hivyo rai ziliyoko ni ngapi? Rai mbili, rai inayosema halal na rai inayosema halal haram. Kwa hivyo rai ni mbili katika masala ya hukumu ya rubuni. Wa ila liqa'in akhar bi mashi'atillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.